Sasa leo tunakataa katika jina la Yesu. Na leo tunakataa hiyo kitu inajiita ulcers kwako. Inua mikono yako juu. Mungu amponye. I command heavens to open now. Heavens to open. Mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Inueni mikono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakataa kuishi kwenye mateso.
Nakataa kuishi Kwenye mateso.
Mimi ni mtu tofauti.
Mimi ni mtu tofauti.
Mimi nimebarikiwa kutoka leo.
Maana nimebarikiwa Kutoka leo.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Weka mikono chini. Wewe unaifunga watu mtoto, achana naye. Njoo hapa. I love you Jesus. I love you Jesus. Amua kabisa utumikie Mungu with all your heart na roho yako yote. Niangalie mimi naongea. Utakomboa nyumba yako kutokana na mizimu iliyoishikilia. Naona mmeshikiliwa hivi kwa boma yenu nyuma, mkisonga mnavuta nyuma, lakini Mungu amekupea silaha. Silaha Mungu aliyokupea ni worship. Mungu amekupea neema ya kuworship. Fuata Mungu, mpende na umtumikie. Ukishamtumikia, hiyo silaha itatumika, itakusaidia. Umenisikia vizuri? Lakini uko na tatizo moja wewe. Tatizo lako naloliona wewe, uko na tatizo la uoga. Wewe ni mwoga sana, mwoga kupindukia. Si tu mwoga kutumikia Mungu, ni mwoga hata wa mambo ya kwako wewe mwenyewe. Unakuwa mwoga. Hata leo mume wako achukue pesa hivi akupee uanze biashara, bado wewe ni mwoga wa kuanza biashara. Na uoga huo ndio umecreate wasiwasi mpaka wa kuishi tu, kuishi tu. Sasa hii wewe unaogopa, unaona kama utakufa. Wewe bwana, wewe niambie kama ni uongo, niambie. Unaona ni kama si hata mimi sasa hii maisha si nitaondoka tu, nitakufa tu, ama ni uongo? Leo katika jina la Yesu, maandiko anasema sijawapa nyinyi roho ya uoga. Haleluya. Sijawapa roho ya uoga, bali roho ya ushuhuda. Pokea ujasiri leo katika jina la Yesu. Uoga ulio nao leo utaondolewa, upewe sura, upewe neema ile iko hapa. Hizo mic mlikuwa mmeshapandisha juu sana, tulisikia. Roho ya uoga iondolewe ndani yako, alafu upewe roho ingine ya kutumikia Mungu. Inua mikono yako juu. Pepo la uoga lililo ndani ya huyu dada liondolewe, akuwe mjasiri. Number one, atatumikia Mungu in the area of worship. Number two, Mungu atambariki, Mungu atambariki, Mungu atambariki. Ataishi miaka mingi na atakuwa na biashara za kwake. I open the heavens.
Oh yes.
Nafungulisha milango. Nimeona vitu mbili, worshiper na mwanabiashara. Let the heavens open right now in the mighty name of Jesus.